Hujambo mwanafunzi, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza hadithi kuhusu siku ya rangi. Pamoja nami katika studio ni Mwalimu Naomi pamoja na Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo mwanafunzi na karibu. Juma na Rehema, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Leo tutajifunza hadithi ya siku ya rangi. Mtanisikiliza kwa makini. Baadaye mtayajibu maswali kuhusu hadithi hii. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari lako au kifaa cha kidijitali. Mwanafunzi msikilizaji, sare zenu zinatofautianaje na sare za shule zingine? Vizuri. Ninatumaini umetaja baadhi ya tofauti za sare unazozijua. Rehema, hebu taja tofauti za sare unazozijua.
Ninajua kuna wanafunzi wanaovaa sketi na wengine marinda.
Mwalimu Naomi, nami ninajua wavulana huvaa suruali ndefu na wengine kaptura. Pia mara nyingi sare hutofautishwa kwa rangi.
Asante Juma na Rehema, mmeelezea vizuri. Watu wengi hutofautisha sare za shule kwa rangi zao. Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako rangi unazozijua. Mwanafunzi msikilizaji, umetaja rangi ngapi? Natumai mmetaja rangi aina aina. Rehema na Juma wataimba wimbo wa rangi. Kisha tutatambua rangi zilizotajwa kwenye wimbo.
Sare zetu zapendeza, sare zetu zapendeza, sare zetu zapendeza, zina rangi nyingi sana, nyekundu, nyeupe, nili, manjano pia waridi, buluu zinapendeza, zina rangi nyingi sana.
Asanteni sana Juma na Rehema. Wimbo mtamu sana huo. Mwanafunzi msikilizaji, hebu jiunge na Juma na Rehema kuimba wimbo huo tena.
Sare zetu zapendeza, sare zetu zapendeza, sare zetu zapendeza, zina rangi nyingi sana, nyekundu, nyeupe, nili, manjano pia waridi, buluu zinapendeza, zina rangi nyingi sana.
Asanteni sana Juma na Rehema. Msikilizaji, mtajie mwenzako rangi zilizotajwa kwenye wimbo huo. Fanya hivyo sasa. Ninatumaini mmetaja rangi kama vile nyeupe, manjano, nili, buluu na nyekundu. Rangi zina umuhimu, hutumiwa kwa malengo tofauti. Mojawapo ikiwa kutofautisha sare za shule. Kabla tuendelee, tusikize ujumbe huu muhimu wa afya kutoka kwa Captain Tumaini na marafiki zake.
Ni mapumziko.
Tukacheze. Ni salama kucheza.
Captain Tumaini!
Hamjambo, ni salama kucheza. Bora
kuweka umbali ufaao na kuvaa barakoa.
Wale wanacheza mchezo salama, tujiunge nao.
Ndiyo, hakikisha umenawa mikono kwa sabuni kabla na baadaye. Kumbuka, usibadilishane barakoa hata kama rafiki yako ana nzuri.
Mwalimu wetu tukumbusha kuvaa barakoa isipokuwa wakati wa kula au kunywa.
Na hakuna kupeana peremende.
Ndiyo, marafiki zako wataelewa.
Asante!
Tuende tucheze.
Kumbuka,
hakuna kusalimia kwa mikono.
Najua, tutasalimiana hewani.
Hewani vipi?
Inua mikono na kupiga hewa kofi. Hewa tu ndio itahisi uchungu, sio mikono.
Asanteni kwa kudumisha usalama ndani na nje ya darasa.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Huyo amekuwa ni Captain Tumaini na marafiki zake. Natumaini umeelewa ujumbe huo mzuri. Hapo awali nilieleza kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu siku ya rangi. Lakini kabla ya kusikiliza hadithi hiyo, tujifunze msamiati ili tuweze kuelewa hadithi yetu. Neno la kwanza ni kujipamba. Kujipamba. Msikilizaji, eleza maana ya neno kujipamba. Fanya hivyo sasa. Vyema. Ninatumaini umeeleza vizuri maana ya neno kujipamba. Juma, unaweza kujaribu?
Naam mwalimu. Kujipamba ni kujitayarisha ili uende mahali.
Asante Juma kwa kujaribu. Kujipamba ni kuvalia vizuri au kujipaka vipodozi ili upendeze. Neno la pili ni waridi. Waridi. Je, unajua maana ya neno waridi? Msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya neno waridi. Asante msikilizaji. Natumai umeeleza kwa usahihi.
Mwalimu, naomba nieleze maana ya neno waridi.
Naam, Rehema. Endelea.
Neno waridi humaanisha maua yanayopendeza yenye miiba.
Umejaribu Rehema, lakini hujapata maana inayolenga somo letu. Waridi ni maua na pia rangi. Baada ya kipindi hiki, utakwenda kuchuna maua ya waridi yenye rangi ya waridi kwenye bustani. Neno lingine ni zambarau. Zambarau. Mwanafunzi msikilizaji, eleza maana ya neno zambarau. Fanya hivyo sasa. Vizuri. Natumai umeeleza maana sahihi ya neno zambarau. Juma, neno zambarau linamaanisha nini?
Zambarau ni tunda tamu.
Samahani mwalimu, nilifikiri zambarau ni rangi.
Ni kweli Rehema. Zambarau ni aina ya rangi. Vile vile, kama Juma alivyosema, zambarau ni aina ya tunda dogo tamu. Rangi ya tunda hili ni zambarau. Sasa ni wakati wa kusikiza hadithi yetu. Lakini kwanza tutabiri. Msikilizaji, unafikiri ni nini kitafanyika katika hadithi ya siku ya rangi? Unafikiri ni nini kitafanyika katika hadithi ya siku ya rangi? Msikilizaji, natumai umetabiri sahihi. Juma na Rehema, je, ni nini kitafanyika katika hadithi?
Mwalimu Naomi, mimi nafikiri kutakuwa na mashindano ya rangi.
Mwalimu, nafikiri kutakuwa na rangi nyingi.
Aha! Basi sikilizeni kwa makini tunaposimuliwa hadithi ya siku ya rangi. Kisha tutajua kama mliyoyasema ni kweli. Pia mtayajibu maswali baadaye. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Siku ya rangi. Siku ya rangi ilikuwa muhimu sana kwa wanyama wote wa porini. Ni siku walioisherehekea kila mwisho wa mwaka. Siku hiyo, wanyama walijitokeza kwa wingi kwenye ukingo wa mto Rangi Rangile ili kuonyesha ujuzi wao wa rangi. Kila familia ya wanyama ilitakiwa kujipamba kwa rangi za aina yake. Familia tatu za wanyama zilichaguliwa kila mwaka kuingia katika shindano la rangi. Mfalme Simba na wasaidizi wake Tembo na Chui ndio waliokuwa wakaguzi na waamuzi wa shindano hilo la rangi. Wanyama walifungua sherehe kwa wimbo mtamu wa rangi za bendera yao. Kasuku ndiye aliyeongoza wimbo huo kwa sauti ya kuvutia. Sokwe naye alipandisha bendera.
Bendera yetu wanyama yapendeza,
Inapepea rangi za angaza, kwanza nyeupe, pili ni nyeusi, tatu nyekundu, mwisho ni kijani.
nyeupe amani kwetu twatangaza.
Nyeusi ngozi tajiri ya angaza, nyekundu damu yetu ya chiriza, kijani mali Afrika mejaza.
Mashindano yalipoanza, Kipepeo na familia yake waliingia uwanjani kwa maringo. Wakapepeta mabawa yao ya rangi aina aina. Vipepeo wengine walikuwa kwenye maua ya waridi yenye rangi ya waridi. Baada ya maonyesho yao, wakaondoka uwanjani huku wanyama wakishangilia na kuwapigia makofi.
Haya, tuwapigie vipepeo makofi. Vipepeo, vipepeo, vipepeo,
Ae, ae,
vipepeo, vipepeo, vipepeo.
ae, ae.
Asanteni wanafunzi kwa wimbo huo wa kupendeza. Tuendelee na hadithi.
Aha. Tausi waliingia uwanjani kwa madaha punde tu vipepeo walipoondoka. Walitanua mabawa yao waliyoyapamba kwa rangi zote za upinde wa mvua. Wakaimba na kucheza kwa maringo. Tausi unapendeza.
Tausi,
Tausi unapendeza.
Tausi,
Hebu cheza kwa maringo. Hebu cheza kwa maringo.
tukuone, tukuone.
Nyeusi na nyekundu, kijani na nyeupe.
Cheza, cheza,
Tembea kwa maringo.
tukuone,
Tembea kwa maringo.
tukuone.
Tausi waliwatumbuiza wanyama kwa urembo, densi na nyimbo zao. Ikawa shangwe na nderemo hapo ukingoni mwa mto Rangi Rangile. Mshindani wa tatu ambaye ni Kinyonga Sasa alingojewa kwa hamu kubwa. Wanyama walitarajia kuwa angeingia jukwani mara tu tausi walipotoka. Hawakujua kuwa Kinyonga na familia yake walikuwa na tatizo kubwa la rangi. Siku iliyotangulia, Kinyonga na familia yake walikuwa wameshindwa kuamua rangi ambazo wangejipaka. Kwanza walijipaka nyekundu na samawati, wakaona wamegeuka zambarau. Halafu wakajipaka samawati na manjano, wakageuka kijani. Baadaye walipoona rangi hizo hazifai, wakajipaka manjano na nyekundu, wakawa rangi ya chungwa.
Inaonekana familia ya Kinyonga wanapenda kujibadilisha rangi.
Aha! Rangi iliyokuwa mwilini mwao ilikuwa ni mchanganyiko wa rangi. Haikuwapendeza. Kwa hivyo wakaamua kwenda mtoni kuoga. Vinyonga walitembea kwa mwendo wao wa kuhesabu hatua hadi mtoni. Walitumia muda mwingi njiani hadi rangi yote mwilini ikakauka. Walipoingia mtoni kuoga, walishangaa sana. Walipooga kuondoa rangi nyekundu, waligeuka samawati. Wa! Walipooga kuondoa rangi ya samawati, waligeuka zambarau. Hali hii iliendelea hivyo hadi wakaamua kwenda zao nyumbani. Hawakujua la kufanya siku iliyofuata, ambayo ilikuwa ni siku ya mashindano. Wanyama wengine hawakuelewa kilichotokea. Walibaki wameduaa wakiulizana maswali kuhusu Kinyonga na familia yake. Wanyama hawa waliamua kungojea ili Kinyonga apewe muda wa kutosha kujiandaa kwa mashindano haya. Wanyama wengi walisikika wakisema.
Kinyonga na familia yake huwa na mwendo wa pole pole. Kwa hivyo hatuna budi ila kuwangojea tu.
Mfalme Simba naye akasema, "Hatutaki lawama kutoka kwa Kinyonga na familia yake." Kinyonga na familia yake walifika jukwani wakiwa wamechelewa. Wanyama walikuwa wamechoka kuwangojea. Kinyonga walitaka kuomba msamaha kwa ajili ya kuchelewa, lakini hawakupata nafasi. Walitaka pia kuelezea tatizo lao la rangi ili wasiingie kwenye shindano la rangi, lakini hawakusikilizwa. Kinyonga alijaribu kusema kwa kusitasita, "Tafadhali naomba." Wanyama walishangilia na kupiga makofi. Kinyonga Kinyonga! Kinyonga Kinyonga! Kinyonga Kinyonga! Ingieni uwanjani Kinyonga, alitangaza tembo, huku chui naye pia akiwahimiza. Fanyeni hima, alinguruma simba. Kinyonga na familia yake waliingia jukwani wakiwa wameinamisha vichwa kwa uoga. Uoga huu uliwafanya watembee kwa mwendo wa pole pole. Wanyama wengine walifurahia mwendo huu wakidhani ni wa madaha na mbwembwe. Walipokanyaga majani ya miti, waligeuka rangi ya kijani. Aha! Walipotembea juu ya maua mekundu, waligeuka na kuwa wekundu. Hali hii ya kujigeuza rangi iliendelea hadi mwisho wa mashindano. Wanyama walistaajabishwa sana na uvumbuzi huu wa Kinyonga.
Waliwashangilia zaidi na kuwaimbia shairi la sifa.
Kinyonga rangi wa julia, za majani na za maua, kipepeo hajafikia, na tausi wa kutanua, na tausi wa kutanua, na tausi wa kutanua, kipepeo hajafikia, na tausi wa kutanua.
Kinyonga hakuamini aliyoyaona na kuyasikia. Aliposikia vigelegele vya kumshangilia vimezidi, alianza kujiamini zaidi. Kinyonga alianza kukodolea wanyama wengine macho yake ya gololi. Hii ilifanya wanyama wengi kutoamini waliokuwa wakiyaona. Siku hiyo Kinyonga akatangazwa mshindi na kuvishwa taji la mjuzi wa rangi. Kinyonga Kinyonga! Kinyonga Kinyonga! Kinyonga Kinyonga!
Haya, tumpigie makofi Kinyonga na familia yake. Tena, tena.
Kinyonga! Kinyonga!
Haya. Asanteni wanafunzi. Kuna mambo mliyoyasema yatafanyika katika hadithi hii. Je, yamefanyika? Tuanze na wewe Juma.
Nilisema kuwa kutakuwa na mashindano ya rangi.
Mwalimu, nilitabiri kutakuwa na rangi nyingi.
Asanteni wanafunzi kwa kusikiliza hadithi kwa makini. Ni kweli utabiri wenu umetimia. Sasa ni wakati wa kujibu maswali. Msikilizaji, chukua kalamu na daftari lako au tabuleti ili uweze kuandika majibu. Swali la kwanza. Ni nani aliyekuwa wa kwanza kushiriki katika mashindano? Ni nani aliyekuwa wa kwanza kushiriki katika mashindano? Asante msikilizaji. Natumai umeandika jibu sahihi. Juma, tupe jibu la swali hilo.
Walioshiriki wa kwanza ni vipepeo.
Vyema Juma. Vipepeo ndio walioshiriki kwanza. Swali la pili. Ni nani aliyeshinda siku ya rangi? Ni nani aliyeshinda siku ya rangi? Msikilizaji, andika jibu lako kwenye daftari au kwenye kifaa cha kidijitali. Ni matumaini yangu kuwa umepata jibu sahihi. Rehema, ni nani aliyeshinda siku ya rangi?
Kinyonga na familia yake.
Naam, hongera Rehema. Kinyonga na familia yake ndio walioshinda siku ya rangi. Leo tumejifunza kuhusu siku ya rangi. Tumejifunza jinsi wanyama, wadudu na ndege walivyosherehekea siku hii muhimu katika maisha yao. Pia tumejifunza jinsi wanyama walivyompa nafasi Kinyonga hata kama aliwachelewesha. Hadithi hii inatufunza kuwa wazalendo kwa kuzisherekea siku muhimu nchini. Vilevile ni vyema kumpa haki kila mmoja wetu. Msikilizaji, kazi yako ya ziada ni chora na upake rangi mnyama umpendaye. Chora na upake rangi Mnyama umpendaye. Mwonyeshe mzazi au mlezi wako mchoro huo. Captain Tumaini anarejea na ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran Captain Tumaini. Asanteni Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni wanafunzi walikuwa ni
Naomi Ramtu,
Keisha Sharon
na EJ Washington,
nami ni Lawrence Kanyua. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mulanga na kutayarishwa na Zachary Kago kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya kielimu ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika USAID na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine.
Kwaherini.